Mkuu wa wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, Michael Semindu, ametoa wiki moja kwa maafisa biashara wilayani humo kuhakikisha makampuni ya michezo ya kubeti isiwepo vijijini kutokana na leseni zao zinavyowataka ili kuwasaidia vijana waliopo vijijini kujikita kwenye shughuli za kimaendeleo. Amesema hayo baada ya kupokea malalamiko kwa wananchi baada ya kuona vijana wengi waliopo vijijini wanakuwa limbukeni kutokana na kuwepo kwa michezo hiyo na kujikuta pesa zao zinapigwa. Mimi ni Bakari Chijumba.
Bahati nzuri au mbaya, wanaowakaribisha watu kufanya vijijini ni wafanyabiashara wetu wenyewe, kwa sababu wakiamini yale maguruguru yanavutia biashara, yanavutia mzunguko, yanachangamsha watu kwenye maeneo yao. Kwa hiyo sio serikali iliwapeleka kule, ni wafanyabiashara wetu kwenye maeneo yetu ya vijijini. Jambo lile lilipofika kwenye maeneo ya vijijini, mwanzoni lilipokelewa vizuri, likaonekana kama jambo la kupata fedha, lakini baada ya malalamiko haya tukaelekeza idara yetu ya biashara, kwa nini tunaruhusu watu wao waende vijijini na wao wana leseni, na hao wafanyabiashara wetu vijijini nao wanazo leseni zetu za halmashauri. Ndipo ambapo tukakaa chini tukajadiliana. Tulipoangalia tunawatoa kwa sababu gani? Kwa sababu wale wanasheria michezo ya kubahatisha ni michezo inayotambulika nchini na ni wadhamini wakubwa wa michezo. Simba, Yanga wote wanadhaminiwa na SportPesa, Betway, na ni wafadhili wakubwa wa shughuli mbalimbali za nchi yetu. Baadaye ni lazima tuangalie kisheria, tukaona hapana, wale mabwana wanao leseni ya kufanya biashara kwenye maeneo yetu, lakini ni maeneo yenye nature ya mjini. Ndipo ambapo sasa idara ya biashara ilipoandikia barua rasmi kwamba watu wote kwenye maeneo haya wanatakiwa kupisha. Na nielekee niseme, mwenyekiti, baadhi ya maeneo mengi wameshaanza shatoka. Tulikuwa na malalamiko maeneo Maskaroda, walishaondoa biashara zao. Tulishakuwa na maeneo mbalimbali tulishaondoa biashara zao, na nimetolea mfano Masieda kama sampo ya mwisho ambayo ni sehemu ambayo imebaki kufanikisha zoezi hilo. Nadhani baada ya Masieda tutafanya mapitio kwenye maeneo mengine mengi, lakini nitoe wito pia, niwaombe hao wenzetu wafanya biashara wetu wanaowakaribisha, tujue sheria hiyo inafanya kazi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo nimhakikishie tu hoja ya mjumbe, nadhani ametaka kujua ni lini jambo hilo tunalikamilisha. Nimhakikishie ndani ya muda mfupi, nadhani haitozidi wiki moja kutoka sasa tutakuwa tumekamilisha kumaliza maeneo haya yote. Mwisho nisisitize, ni muhimu sana kwa sababu hawa watu wana leseni za kibiashara, hatuwezi kuwatoa kwa matamko. Ni lazima unapowatoa ujue unatoa kwa sheria ipi. Unaweza ukamtoa kwa matamko kwa sababu kuanzia leo guruguru marufuku, alafu akakushtaki na leseni ya biashara, utaenda wapi? Kwa hiyo niwaombe, najua ni kero, lakini ilikuwa ni lazima twende kwenye sheria, kanuni, taratibu, leseni na za kuwatoa. Kwa hiyo jambo hili tutatekeleza kwa sababu limekuwa kero kwenye maeneo yetu. Lakini pia sio kero tu kwa watu wetu, hata wale wa China na wenyewe wanapata changamoto. Maeneo mengine yanavunjwa yale maguruguru, hata maeneo ya mjini ambapo wana leseni yanavunjwa, yanaibwa, watu wanachukua hela, wengine yameshapatikana, kuna maeneo yametupwa kwenye makorongo. Lakini yote kwa yote tutayachukulia hatua, mwenyekiti, na tutahakikisha sheria hiyo inasimamiwa na maafisa biashara wote tunao. Kwa hiyo niwahakikishie jambo hili halitokuwa tena kero kwenye maeneo yetu.
Michezo ya kamari kwa ujumla ina sheria ambayo inaziongoza, lakini pale ambako inatumika vibaya na hasa kuhusisha watoto walio katika umri mdogo na wasio na uelewa, hakika hii ni kero kubwa sana kwangu kama mwakilishi wa wananchi, lakini pia ni kero kwa wazazi walio wengi, kwa sababu kwanza ni kinyume na maadili ya makuzi ya watoto wetu, lakini huwapotezea muda, lakini vile vile huwajengea tabia ya udokozi na kushiriki michezo nje ya umri wao, ambao hakika kwa kweli ni uvunjivu wa haki za watoto wetu.
Kwamba uendeshaji wake hauko vizuri. Kwa mfano wale wanaoendesha michezo hii ya kamari wamepewa leseni kuendesha hiyo michezo mjini. Sasa wanavyoenda mpaka vijijini, nafikiri utaratibu wake sio vizuri, lakini vile vile tunataka vijana sasa kipindi hiki cha kilimo wasipoteze muda mrefu sana kwenye mambo ya kamari. Sasa kamari ni bahati nasibu. Hasa kuliko bahati nasibu, ni afadhali vijana hao, na hali ya hewa imebadilika, tunamshukuru Mungu, mvua zimeanza kunyesha, miundombinu mizuri imewekwa kwenye kilimo, wakafanye kazi kilimo, ufugaji, kuliko kukaa tu, na kwa sababu kule vijijini vijana kwa kweli wengi ni limbukeni, wengi ni ile wanaokwenda na makundi ya hamasa na nini, pengine wanaweza wasiujue vizuri mchezo wa kamari kama ambavyo wako vijana wa mjini. Kwa hiyo watapotezewa muda, watapotea. Kwa hiyo hii michezo mimi nafikiri kwa vijijini bado mpaka serikali itoe utaratibu mzuri na hao wenye leseni pia wapate kibali kwenye vijiji gani hasa hii michezo ya kamari inatakiwa kufanyika.